Mpaka Tabata akiwa peku. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama na kama mlezi wa taifa hili, Mheshimiwa Rais amepata bahati ya kupata watoto milioni 60. Amepata watoto milioni 60, na watoto hawa milioni 60 wote anawakumbatia na kuwalea vyema. Akaangalia jicho lake la pili kama mama kuangalia watoto wenye uhitaji, akapeleka viatu Tabora, vijiji viatu Lindi na Mtwara, akapeleka viatu Hanang tena mara mbili kwa watoto wenye uhitaji. Lakini mama hakuchoka. Mama kama mlezi ambaye ana watoto milioni 60 kwenye taifa hili, mama akaangalia na upande wa pili wa makundi ya watu wenye uhitaji wakiwepo walemavu. Kabla Mungu hajamchukua, walemavu walikuwa na mkimbilio lao mengi. Mama akaona hao watoto wasiwapweke, kapanga kuwa anakutana na makundi ya walemavu, lakini la zaidi kawajengea shule zao, kaboresha shule, kaboresha huduma ya mahospitali kwenye makundi ya maki. Ili kundi ni kundi lenye uhitaji. Mama akaenda mbali zaidi, anaenda kutimiza miaka mitatu. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais anayotimiza ni miaka mitatu ya utendaji. Tumepita hapa katika misukosuko, umeme, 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 uo, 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 uo. Lakini tulikuwa tunataka umeme wetu wenyewe. Na sasa tumemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko anatuambia stori ya umeme inakwisha. Sasa hivi katika mikoa ambayo ina matatizo ya maji haizidi 10. Umejipanga vizuri. Awamu ya mama yetu huyu anatekeleza ilani, lakini anatekeleza uwajibikaji wa rais katika kutekeleza miradi na kufanya Watanzania tupate uheri wa maisha. Kwenye ajira, miaka mitatu ya mama tumeona ni vijana wachache ambao wanapenda tu kukaa site kuzungumza, lakini kijana mwenye akili na mwenye sifa hahitaji kukaa site. Kijana mwenye akili hahitaji kutengeneza majungu. Kijana mwenye akili hahitaji kutukana watu kwenye mitandao. Kijana mwenye akili anakwenda kupambana, anakuwa mzalendo katika taifa lake, lakini kikubwa zaidi anajenga mahusiano mazuri na Tanzania. Kwenye michezo nyewe ni mashahidi, timu zetu zinapofanya vizuri tunaenda mpaka kimataifa zaidi. Na zamani tulikuwa waangalizi, na sasa hivi tunaangalia huku tunacheka. Wapo vijana wetu wameenda kule wameruka masarakasi. Sisi wengine tuliangalia video za zamani, zile sarakasi zinaitwa Shaolin Temple. Wakapiga Shaolin Temple, wamerudi na matuzo, na hiyo wanaijengea sifa nini Tanzania.